Tukianzia na soka ambapo wachezaji wa soka kote nchini wameshauriwa kucheza kwa nidhamu na ushirikiano ili kufikia mafanikio kama ya wachezaji waliocheza soka katika miaka ya 80. Hayo yamesemwa na mchezaji wa zamani wa Coastal Union ya Tanga na Taifa Stars Salim Amir Bawaziri ambaye aliiongoza Stars kunyakua ubingwa wa kombe la Challenge mwaka 1974 na pia kuifikisha Taifa Stars kucheza fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa mara ya mwisho mwaka 1980. Malio Cheto Njedengwa amefanya mahojiano maalum na mchezaji huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni miaka 35 imepita tangu timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars icheze kwa mara ya mwisho fainali za kombe la mataifa ya Afrika mwaka 1980 jijini Lagos nchini Nigeria. Nimetembelea kitongoji cha Makorora jijini Tanga na kukutana na mchezaji wa zamani wa timu hiyo Salim Amir, ambaye ukiliona tu umbo lake unaridhika kusema kwamba huyo alikuwa ni mchezaji wa nguvu wa Stars. Amiri anasimulia jinsi alivyoanza kucheza soka mapema, akianzia kucheza timu ya vijana ya Coastal Union kabla ya kupandishwa timu ya wakubwa na hatimaye kuchaguliwa kuchezea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars mwaka 1974.
Ilipofikia kwenye mwaka wa 73 nikaanza kucheza Taifa Cup yangu ya kwanza. Wakati huo nina miaka 20. Taifa Cup yangu ya kwanza ambayo ilishirikishwa hapa Tanga. Wakati huo kulikuwa na wachezaji wakubwa tu wengi kutoka timu za Dar es Salaam kama na kina Kibadeni na kina Sande Manara walikuwamo, pamoja na kina Sembuli marehemu na kina Haidari. Wachezaji wale ndio walikuwa tumepambana nao kwenye fainali ya mwaka 73. Lakini sisi tulitoka na ushindi, tukawa tumechukua kikombe kile Tanga kwa kuwafunga Dar es Salaam goli 2-1. Baada ya mwaka 73, mwaka 74 nikaanza kuchaguliwa timu ya Junior National Team.
Anasema akiwa uwanjani alikuwa anaitwa Bwana Mipango na kusimulia jinsi alivyoweka mipango ya kuifunga timu ya taifa ya Zambia mbele ya rais wao Kenneth Kaunda mwaka 1979 na kufuzu kwa fainali za kombe la mataifa ya Afrika.
Kipindi cha pili sasa sisi tukaanza kuambiana na kutulia ili tuweze kucheza mpira sasa na sisi. Kwa hiyo na kweli tukawa tumetulia, tumecheza mpira vizuri, tumekwenda mpaka ikafikia kipindi ambapo Peter Tino alitiliwa pasi moja nzuri sana ambayo watu wote ikawa sasa macho yote tunamtazama yeye atafanyaje. Na kweli bila kufanya ajizi wala makosa yote akasawazisha lile goli, ikawa tumeingia moja kwa moja. Na Wazambia baada ya kuingia lile goli ikawa wamevunjika nguvu sana, kwa sababu waliona sasa mpaka labda wapate magoli matatu, na kitu ambacho kilikuwa sasa kwa sababu tumeshatulia ilikuwa ni kigumu, haiwezekani tena.
Amiri anatoa ushauri kwa wachezaji wa soka wa sasa.
Yote kwa yote, wachezaji wanatakiwa wajitume wanapokuwa uwanjani, washirikiane ili timu zetu ziweze kufanya vizuri na kuwa na nidhamu. Na kitu kimoja kikubwa ambacho zamani wachezaji wengi sana walikuwa katika nidhamu, walikuwa na nidhamu nzuri.
Ama kweli jiji la Tanga limesheheni mambo mengi, muziki, ngumi na soka. Watu wenyewe wa Tanga wanasema waja leo kurejea ni majaliwa. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.